Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Boniface Nyerere, ni mtoto wa kiroho na Bisanga mwenye miaka miwili kasoro. Kwa bado mdogo mdogo. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa sababu neno la kinabii aliloniambia dadi limetimia. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa saba, mwezi wa tano kwanza niliongea na dadi kuhusu biashara zinavyonisumbua, akaniambia itakuwa sawa. Baadaye mwezi wa saba nikawa nasafiri kutoka nje ya Tanzania kidogo jirani, nikaongea naye akaniambia nenda pako sawa. Lakini nikiwa niko kule kuna kitu nilimwambia, akatumia message akasema rudi, nikarudi. Baadaye from nowhere siku moja hapa akaniambia ile see me after service. Na hisi ile waga wengi tukipokea tunajua inakuwaje, unakuwa na mawili mawili kichwani. Nimeenda kumuona baada ya ibada, hakuongea. Alifika tu akanishika akaniambia, my son, njoo Kibaha. Nikauliza lini, akaniambia kesho. Kweli nikaenda nikajiandaa kwenda Kibaha nikiwa sijui, ila tu nilikuwa nimebeba ile wengine wanaposema ukiitwa kule usiende na la kwako, kuwa nenda mara moja atarudi kesho, chochote kinaweza kutokea. Nimeenda Jumatatu, Jumanne asubuhi akanipita tu, ataongea. Wengine wakawa naenda kwenye kazi na nini, mimi akatuma maelekezo huyo abaki. So nikabaki tu, wengine wafanya shughuli, mimi nipo. Baadaye tena akapita vile vile, nakukumbuka. Basi na mimi nikasema nakumbuka, ngoja nitulie. Baada hapo kweli akanikumbuka, akaja, akaniita, akazungumzia sana biashara kadhaa ambazo nimewekeza. Kuna biashara nilikuwa nimeinvest hela kwenye migodi, kwenye dhahabu. Bila kumung'unya maneno akaniambia hii biashara achana nayo, itakupa hasara kubwa. Na hapo ndo nimetoka tu muda sio mrefu kuweka hela. Nilifikiria mara mbili mbili, lakini niliacha. Wiki mbili baada ya mimi kutoka, kwa sababu nilikuwa nimeweka hela kupitia dada yangu ambaye ndio yuko kule ni mzoefu, hasara walioipata hawajawahi kukutana nayo. Hawajawahi kukutana nayo. So mimi nikawa nimeokoka kwa namna hiyo kutoendelea kuweka hela pale. Na kingine kikubwa alichoniambia, alinielekeza biashara mbili. Mojawapo aliniambia hii biashara fulani usiache, itakufikisha mbali. Kipindi ananiambia itanifikisha mbali, ndo kwanza ukiweka kwenye top 5 ya vitu ambavyo nataka kuvifanya haimo. Haimo kabisa. Akaniambia utakutana na magumu mbele, ila usiache. Nikachukua lile neno, nikaja nikajichanga changa kidogo, ndo nikaweka hela kidogo pale, kidogo tu nione inaendaje. Nikawa tu nafanya kwa njia ya simu, online business sana, kwa posti mitandaoni na nini. Baadaye nikasema ngoja nitanue kidogo, nitafute sehemu niwe na mobile shop. Nikatafuta kijana, nikatengeneza, nikadesign kitu kama zile baskeli za Bakhresa za ice cream. Mimi nikadesign kwa namna ninayojua mimi. Nikatafuta kijana. Siku ya kwanza naenda kumfundisha hiki kinauzwaje, hiki kinafanywaje, ilikuwa ni posta. Tukakamatwa na mgambo. Huruhusiwi kufanya biashara huko. Ndio siku ya kwanza. Na mimi area ambayo nilikuwa nimetarget ni posta. Basi wakavikamata vile vitu, kaenda wakavifungia huko, nitakiwa kulipa fine. Siku tatu nikafuatilia, baadaye nikalipa fine, nikaamua kuchukua vitu vyangu ili nihamishe location niweke makumbusho. Siku nimevichukua natoka, nikapita sehemu moja hivi, niko na yule kijana, make bado hajawa mzoefu na atafanya namna gani ninavyotaka mimi. Kuna watu wakatuita, mnauza nini? Njoni.
Yule mtu wa kwanza akanunua, lakini kashangaa umetuzunguka watu wengi, kila mtu anataka anataka anataka. Hii bidhaa kama hii hapa Posta hamna. Kwa hiyo wewe uko wapi? Nikamwambia target yangu ilikuwa hapa Posta lakini nimefukuzwa. So inabidi nitafute location nyingine. Ni mama mmoja akasema tu, kwa hiyo ukipata sehemu pata kufaa, kwa mfano pale panakufaa. Kwenye supermarket moja pale Imara Seko kwa wanaofahamu. Pale panakufaa. Kisehemu kama kile pale kinakufaa. Nikasema yeah, of course mimi nataka kieneo kidogo tu. Akamuita manager pale akaongea naye, huyu kijana bwana ana product yake hivi na hivi na hivi, tuangalie namna gani tunamsaidia. Ndio nimetoka kufukuzwa. Basi tukaanza mazungumzo kati ya mimi na manager namna gani nitafanya. Tukazungumza kwa muda mrefu kidogo, leo njoo, kesho hivi, kesho hivi. Final nikapata eneo kwa kusaidiwa na watu nisiowajua, maana mama mimi simjui, lakini kule kupigwa teke na mgambo kukawa kumenisaidia vizuri zaidi. So biashara ikaanza pale, na namshukuru Mungu tumeanza mwezi wa 11. Hii ya kwanza ambayo tulikuwa tunataka tuhamishe makumbusho, tulihamisha kweli, lakini tayari kwa sababu kipaumbele changu cha kwanza kilikuwa ni Posta, nikawa sasa naenda kupata eneo la pili. Basi tukalipa kodi, tukaanza kufanya biashara. So kwa muda mfupi tukawa tuna ofisi mbili. Makumbusho ina operate, at the same time Posta pana operate. Na Posta pakaja na spidi kubwa kuzidi hata huku Makumbusho. Kama haitoshi, baadhi ya watu pale Posta wakaniambia, unajua hii biashara yako ukiweka sehemu fulani pia ni nzuri. Wapi? Dar Free Market. Nikamwambia okay. Ila kweli. Akanichukua akanipeleka mpaka kwa manager wa Dar Free Market. Tukazungumza. 3 weeks ago nimelipa kodi. Baada ya kulipa kodi, kwa sababu sasa tunakuwa na point tatu. Tuna point tatu, tunawaza sasa hapa mzigo wa kujaza hii sehemu tatu tunafanyaje? Nikawa nimesafiri kama hizo wiki mbili nilikuwa sionekani. Nikawa nimesafiri kwenda kuzungumza na kule na kuchukua mzigo kidogo. Namshukuru Mungu kwa sababu wamekubali, tena sio mmoja, wengine hadi wanaomba wao wanipe mzigo nilipe by installment. So nikiwa sipo, vijana wangu waliendelea kufanya maandalizi pale Dar Free Market. Kila kitu kimekwisha wekwa. Hapa ninapozungumza mzigo leo umeondoka kuja. Sisi ukifika ndani ya wiki tutakuwa tumefungua ofisi ya tatu.
Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hongera sana bosi. Naomba utufungulie hiyo kodi uliyoweka hapo, ni biashara gani? Maana ukute na sisi tuko wateja tuko humu ndani. Labda tutakupa location nyingine, huwezi jua bwana. Hebu tufungulie hiyo kodi.
Kodi yetu ambayo mtumishi ameomba nifungue, sisi tunauza oil perfume. Wengine wamezoea kuziita perfume za kupima. Baadhi wanapenda kuziita hivyo. Hizo ni oil perfume ambazo kwa sasa zinakuja kwa kasi zaidi ya hizi spirit perfume ambazo watu wengi wanatumia. So na sisi tuliona tena, mimi nilianza utani, nilianza kutumia mimi, nikawa nauliza unatumia perfume gani, unatumia perfume gani, nikaanza kufikiria kama fursa. Dada akaniambia cheap in. Oil perfume unapoiona glycerin inataka kufanania au mafuta ya kula. Hizi perfume ambazo watu wengi wanazifahamu ni alcohol perfume. Nikifungua nikaiacha wazi ina evaporate. Lakini oil perfume hata ukidondosha hapa, the way inavyotiririka kwenda chini inatiririka taratibu na inakaa kwa muda mrefu zaidi ya perfume za kawaida.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuongeze makofi ya utukufu kwa ajili ya Bwana. Jamani, tupige makofi kwa ajili ya wale watu ambao hawamjui lakini wakatoa connection. Ongeza makofi ya shangwe kwa ajili ya Bwana. This is the year of solution. Kuna wakati huwa tunajua mahali fulani ni pazuri kwa sababu tunaenda kwa akili zetu. Unajua mzee kuweka kwenye mgodi afu ule hasara shughuli yake sio ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndo raha ya kuwa chini ya baba wa kiroho ambaye anaona. Asingekuwa hapa sasa hivi anashuhudia. Tuongeze makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Boniface, tunakushukuru sana kwa sababu unazidi kututhibitishia kwamba madhabahu hii ina Mungu ambaye anazungumza, hajakaa kimya. Je, una neno lolote la mwisho kabla hujaenda kukaa?
Nimalizie tu kusema kwa ukubwa zaidi, tuko kwenye mazungumzo na uongozi wa Mr. Discount kwa ajili ya kubrand. Tumefanya registration ya jina. Business TIN namba yangu ilikuwa iko Musoma, ilikuwa kuna changamoto sana kuihamishia Dar, lakini Mungu ni mwaminifu, tumefanikiwa kuihamishia Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya full registration na vitu vyote vinavyotakiwa ili tuanze bidhaa zetu zianze kupatikana paka kwa Mr. Discount. Kwa hiyo neno la mwisho naweza kusema ni kwamba ni swala la muda tu.
Amen.
Simple, ni swala la muda tu. Majira yakifika lazima pazia itachanika tu. Yaani lazima.
Tunakushukuru sana Boniface. Ongeza makofi ya utukufu. Tunaye Mungu wa mambo makubwa. Piga makofi ya shangwe na vigelegele.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.